Aitũ mũgwanja kĩrĩma Mwathani, rathima ciana ici. Akorwo kũrĩ mwana ũkĩte nĩ ndwari Mwathani.
Maombi yangu ni kuomba serikali itafutie vijana wetu kazi, ndio vijana wawe na kazi ya kufanya, wawe wakiwa wakisurura hiyo ovyo ovyo. Sasa mimi nataka serikali iangalie watoto wetu na kuwachunga, sio tusikie ati watoto wanaenda na wanauawa kiholela. Wawe wanatafutiwa kazi, wawe wakifanya kazi na wawe wakiendelea na kazi zao, hivyo tu.
Zunguka kutoka hapa Samson kwenda mpaka huko Meru, tuzunguke mpaka Laikipia, tukuja Nyeri, tukiombea serikali yetu ya Kenya, kwa sababu serikali yetu ya Kenya tunaona imegonjeka, na hapo sitaki, lazima iseme hivyo, imegonjeka jana sana. Tunaona vile watu wanashika vijana wadogo, wanafichwa mahali hatujui ni wapi, pengine wanauawa, na ukiona nchi inaanza kuua wa vijana, ujue hiyo nchi tayari imegonjeka. Kama mimi mchungaji naenda kuombea nchi yetu ya Kenya, ningeomba Mungu aiponye, na kama Mungu ataiponya, nitaendelea kuomba huyu Mungu wa babu zetu. Kwa hivyo ningetaka kusema namna hii, kweli kuna Mungu wa Biblia, na tunaambiwa kule Israeli alikuwa anapiga miujiza, na hata mimi nikizaliwa nilikuta wazee wakiomba na wakatoa hiyo madhabahu, moshi inatoka inaenda juu, na wakitoa kuomba mvua inanyesha. Kukiwa na shida magonjwa inakwisha. Sasa hii magonjwa imekuwa mingi, lazima tuangalie tuone kama ni dini imetupoteza au ni mzungu ametupoteza. Mimi nataka kufuata Mungu wa babu zangu, akijibu maombi nitafuata huyo. Naombea Kenya na Mungu aibariki, naombea familia mpaka familia yangu na familia zote, sana sana vijana. Hata wazee ninawaombea. Si kama kumekosa wazee wenye busara. Hata siku hizi kizee wakiongea kwa redio kwa TV na shangaa huyu ni mzee kweli ameongea. Sababu mzee hastahili kupotosha vijana. Hata rais wetu namwambia abadilike, naongea kwa Kiswahili asikie sasa. Hata yeye ajue akiongea kitu iwe ni ya ukweli. Tangu zamani kutoka wakati wa Kenyatta mpaka Moi. Moi alikuwa akisema utakuwa ndizi kawa ndizi. Huyu rais wetu akiongea leo, kesho anabadilika. Mpaka watu wameshindwa kwani ako na dimi mbili. Rais wetu William Ruto kama mchungaji, chunga mdomo wa rais. Rais asomangi makaratasi, rais ni kuongea tu.
This is the highest holy communion of the Kikuyu community, the Gema community. And we are here also to pray to God to help us overcome the challenges that are here in this country, and especially the challenges of abduction. The government has denied that they do not know who is abducting us. They do not know who is killing our children. There is no possibility that a government can fail to secure its citizenry. If the government is not able to secure the citizens, then the citizens must secure themselves. If the government is not able to guarantee our security, then the citizens must offer security to themselves. There is no possibility that a government can come out and state that they do not know who is abducting our children. So we are putting the government on notice, and we have no apologies to offer to any of them. If the Inspector General Kanja is not aware of who is abducting our children, then we shall put him on notice that tutapambana na wao mundu kwa mundu. And that is a warning we are going to give to the government. Number two, the second warning we are going to give to government, we are not going to live in this country as if we are being forced to live here. We are not tenants. We are citizens of this republic. If Mr. William Ruto is putting efforts to legalize the refugees, 774,000 refugees, if you want to give them and secure them with IDs, why don't you first of all secure your citizens? Who should you give the priority to? So the country has failed. There is serious breakdown of the rule of law, and we shall fight to make sure that we restore the rule of law in this country. There are CCTV cameras in the entire Nairobi. Why has the DCI not produced those CCTVs? And we are putting NIS on notice. We also know that NIS is involved in these abductions. Where is your intelligence? When Rigathi told you that the NSIS is dead, you said that it was against the director. We need to reform this country. We are putting Al-Haji Noordin Haji on notice that your department has failed, and we shall not watch you take this country down the drain.
Yo, haya mambo yanatendeka wakati huu ni mwanzo wa mambo makuu ambayo yanakuja kutendeka katika nchi ya Kenya, kwa sababu kwa njia ya maombi itabadilika Na hata utumishi, kwa sababu katika kitabu cha Isaia tunasikia Isaia 43:18 nasema Mungu anasema anakuja kutenda jambo jipya Kenya, katika nchi ya Kenya. Pia anakuja kurename Kenya. Kenya itakuwa Mbeura, watu wa Kenya watakuwa Hesiba. Ni nchi ambayo Mungu ameiteua kwa siku zake za mwisho. Kwa hivyo haya mambo mnaoona yakifanyika wakati huu ni Mungu anataka kurudisha watu katika uombaji wa Mungu ambaye ni halisi, kwa sababu Mungu ambaye tulifundishwa na wazungu waliokuja naye ni kama walikuja kama wamejificha. So Mungu anataka kufungua watu wa Kenya macho, na sana sana kuanzia kwa kikabila zile zake Kikuyu, Embu na Meru, those are Ethiopian Jews. Ni vile wengine hatujajielewa. So Mungu anataka kuanza mwanzo na sisi, na ndivyo naona hata kwa Kikuyu, Embu na Meru kuna misukosuko, na Wakikuyu wenyewe haswa wa Kikuyu, Embu na Wameru hajielewi. So because when you add Kikuyu, Embu, Meru, Mkamba na Mkisii, that is one tribe. So that ni watu ambao ni wa kuabudu. When you go to Joshua 1, those are the people, they are the clan of Judah. Kwa maombi nimekuja kuombea haswa haswa vijana, kwa sababu kanisa ya leo na ya kesho ni ya vijana. Tunaona siku hizi vile vijana wetu wanaangamia, wameangamizwa kwa njia nyingi, na pili hata vile hata wamepangiwa kufanya mambo ya ushagaji, homosexuality. Sasa hilo ni jambo moja ambalo nimekuja kumwambia Mungu ili aweze kukinga whatever watoto wetu kwa mambo ya mihadarati na pombe, sababu babu zetu wangepatia watoto wao pombe. Pia nimekuja kuombea nchi ya Kenya, sababu nchi imeteuliwa ili Mungu akaweze kufikisha ule mwana anatakana azaliwe katika nchi ya Kenya, wakati wake ufike wa kuzaliwa, kwa sababu kuna mwana mpya anazaliwa nchi ya Kenya, na ili Mungu akaweze kuinua, kwa sababu kulingana na laini za mbinguni Mungu anasema Kenya will be second kwa utajiri in Africa, na pia Kenya ndio itakuwa the springboard of the revival in the whole world. So nimekuja kuombea hayo, kuombea nchi, kuombea rais, kwa sababu rais wetu yeye anahitaji hekima ya ili akaweze kuongoza nchi kulingana na vile inavyofaa.
Maombi ni ya kila mwaka na sio ya Wakikuyu peke yake, ni ya kabila zote. Maombi ambayo ilikuwa inafanyika miaka mingi. 1935 ndio kwanza ilisitishwa kidogo na mzungu, lakini baadaye ikarejea kwa sababu kile ambacho Mungu ameanzia lazima kitaenda na kitazidi kuendelea mbele. Kwa hivyo tunafurahia sana. Theme ama hoja ya leo na kuanga ni kuombea amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Bila amani nchi haiwezi kuendelea. Kwa hivyo one of the main reasons tunaomba ni amani. Kila mmoja ako hapa, ukisimama hizo stop tunasimamanga saba, lazima ukisimama unakumbuka nchi hii kuiombea amani, ili amani idumu, tuwe na upendo na tuweze kuishi pamoja. Bila amani tajiri hana furaha, bila amani maskini hana furaha, na Kenya ni yetu, ni moja, lazima tuwe na amani, na hiyo ndio maana yake tuko hapa leo. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu wakati mtoto wako ameuawa, na ndio babangu amesema hapa ya kwamba mali yenye tuko nayo, ile nguvu yenye tuko naye ni ya watoto wetu. Ukiua watoto inamaanisha sisi tukienda kaburini hatutawacha watu. Kwa hivyo tungetaka sana sana kutuma risala za rambirambi kwa wale ambao wameuliwa watoto kwa ile maandamano ilikuwa ya Gen Z, na pia hizi abductions zinafanyika. Tunaomba tu Mungu mwenyewe aje na atatue hii kesi, kwa sababu kuna hii makoti yetu ya Kenya inaweza shindwa, na pia the international community wanaweza shindwa kuingia hapa, lakini Mungu mwenyewe ndiye ako na neno la mwisho. Kwa hivyo yale ambayo yamefanyika, mauaji, utekaji nyara, tunayakemea kabisa kwa sababu haifai, ni ya watoto wadogo sana.